يا مولى، وتخلى عن وصفك وتحلى بصفات الله. نفتتح بلا حول ولا قوة إلا بالله. نفتتح بلا حول ولا قوة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, karibuni tena katika chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ni kuombe usiache kusubscribe chaneli yetu, kushare na kucomment. Leo insha Allah tutasoma somo hili kubwa, somo adhim. Leo tutapata kujifunza kuhusiana na tarasimu hii kubwa kabisa. Tarasimu hii ni tarasimu ya ajabu sana. Hii ni tarasimu ya uvuto, hii ni tarasimu ya utajiri, hii ni tarasimu ambayo utakapokuwa ni mwenye kuiandika, hii ni tarasimu ambayo utakapokuwa ni mwenye kuiandaa utakuwa nayo katika mfuko wako na utakuwa ni mwenye kuibeba tarasimu hii. Nitakutajia miongoni mwa maajabu makubwa sana ambayo utakuwa nayo wakati unaibeba hii tarasimu, kama ambavyo inavyoonekana hii tarasimu, tarasimu ya ajabu sana. Wallah thumma wallah, hadha tarasimu sharif nadirul wujud. Kwa hakika ninasema ya kuwa tarasimu hii ya ajabu sana ni nadra, ni nadra kupatikana na kuonekana. Nimeamua kukuletea kwako ndugu yangu, na hali ya kukuchambulia kwa undani kabisa, ili uweze kujua na kupata kufahamu maajabu yake. Hii ni tarasimu ambayo nyepesi sana katika utendaji wake. Wa qawiyul maf'ul wa huwa yaj'al man sabahu fi ghina, humfanya mtu yoyote yule mwenye kuibeba hii tarasimu kufikia katika mafikio na mafanikio makubwa mno. Tarasimu ambayo humletea mtu heshima katika jamii, ni tarasimu ambayo kumfanya mtu kuwa na muonekano wa ajabu sana. Hii ni tarasimu ambayo haibebi mtu ambaye ni dhalili au mwenye kuzalaulika kwa namna moja au nyingine, au mwenye kuonekana yupo yupo tu, humuinua, humpa heshima. Tarasimu hii imeundwa kwa maajabu ya hali ya juu. Nimeamua kukuletea ndugu yangu na kukuelezea kwa lugha fasaha ya Kiswahili kabisa, ili uweze kuitambua na uweze kupata faida kupitia hii tarasimu. Kwa kifupi tunasema darasa ya leo itakuwa darasa adhimu sana. Kuwa pamoja nami Jureej Mo Ruhaniyyaat mwanzo mpaka mwisho wa video hii, utaweza kujifunza mengi na muhimu sana kupitia hii tarasimu. Wa min ajaib hadha tarasim la tamdhi ala hamilihi, ay la tamdhi ala hamil hadha tarasim ila sanat illa wayasiru aghna au ghaniyun. Wakadhalika kana min ahli zaman kana la yahmilu hadha talasim illa wakad yakun ghaniyun biidhnillah jalla fi'ala. Hautopita mwaka kwa mbebaji wa hii tarasimu, wallah, isipokuwa mtu huyo atakuwa ni mwenye kuwa ghaniyu, tajiri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Si hivyo tu, hii tarasimu itakupelekea wewe kuwa na upendo wa hali ya juu kwa yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kukutizama, kwa yoyote yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwa pamoja nawe. Wallah, tarasimu hii inaleta mapenzi ya hali ya juu kabisa. Unachotakiwa kukifanya, vipi utaiandaa na utaitengeneza hii tarasimu? Utaweza kuichora hii tarasimu katika karatasi nyeupe kabisa, na wino wake utakuwa wino mweusi. Kisha baada ya kuichora hii tarasimu, utaweza kuizungushia udi na miski pembezoni mwake, kwa sababu namba ambazo zilizopo katika hii tarasimu ni namba ambazo zinakuwakilisha viumbe vya Allah. Kisha baada ya kuweza kufanya hivyo, utaweza kuibukhurisha kwa amana, utaweza kuifushia kwa kutumia ubani zuhra na ubani maka. Iko tayari katika namna ya kuifanyia kazi. Utaibeba na utakuwa nayo hii tarasimu. Au namna nyingine ambayo inakuwa ya ajabu kabisa, utakuwa utachukua mwenye kuchukua jina, utakuwa ni mwenye kuchukua jumla ya jina la mtu huyu ambaye atakuwa ni mwenye kuitaka kuibeba na kulichora na kuliandika fulani bin fulani, jina lake yeye pamoja na jina la mama yake. Kisha baada ya kuandika jina lako pamoja na jina la mama yako, utaweza kuangalia uzito wa jina lako pamoja na jina la mama yako. Jumla kuu kwa ujumla utaweza kuichora na kuiandika katika hivyo vyumba, kila chumba miongoni mwa vyumba vya hii tarasimu. Kisha baada ya hapo utaweza kulichora na kuliandika kama ambavyo tuliweza kuelezea. Hiyo ni hatua ya kwanza kabisa. Ndugu yangu mfuatiliaji na msomaji na msikilizaji wa klipu hii na chaneli hii ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Na miongoni mwa maajabu ya hii tarasimu, mtu yoyote yule mwenye kutaka mafanikio ya msaada, kufaulu, kufuzu, kuwa kipaumbele, kushinda, kusikilizwa, kupandishwa pamoja na kutuiwa popote pale anapopita katika ulimwengu na katika jamii, kuteka kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, na mengine mengi maelfu kutokana na maajabu ya tarasimu hii. Vipi utaiandaa na vipi utaichora? Sikiliza, naweza kufuatilia na kusikiliza namna ya uandaji wake. Itachorwa tarasimu hii kama tulivyokuwa kuelezea, bimaana kwa kutumia wino wa mweusi katika ngozi, miongoni mwa ngozi za mnyama anayeitwa simba au asadun kwa lugha ya kiwenzetu. Na wakati wa kuandika ni wakati wa usiku. Utaiandika wakati wa usiku ukiwa umewasha moja katika taa za asili. Naposema taa za asili na kusudia chemli, vibatari, mishumaa. Kisha wakati huo utatafuta kimti miongoni mwa vijiti vya mti wa mkomamanga. Utaitundika tarasimu hii, vijiti vikiwa viko vinne au vitatu, unaining'iniza hii tarasimu, vijiti viwe vinne. Kila pembe utakuwa ni mwenye kuandika na kuiweka na kuifanyia mazingira ya kuiweka katika kila pembe. Bimaana vijiti vile umevisimamisha mfano wa nguzo ukiwa umeitandaza kwa juu, kisha chini yake utakuwa ni mwenye kuisomea, kuiwekea bukhuri ya ubani Maka na ubani Zuhra. Kisha utasoma katika haya majina yafuatayo au jina lifuatalo: Ya Mughni, ya Mughni, ya Mughni, kwa idadi ya mara 1011, kwa idadi ya mara 1111. Kisha ukishafikisha hiyo idadi kama tulivyoelezea, utaweza kuitoa hii tarasimu na utaiondoa ndani ya usiku huo huo. Maana ukiwa umeiandika katika hiyo ngozi ya simba, utaiweka nje, kwa maana chini ya nyota, itaweza kuangaliwa na nyota, na utaingiza kabla ya kuangaliwa na jua. Bimaana baada ya kuangaliwa na nyota, kupigwa na nyota, kupitiwa na nyota, utaingiza kabla ya asubuhi kupambazuka. Kisha utakuwa ni mwenye kurudia usiku wa ufuatao wa siku ya pili yake. Utahesabu usiku ulioanzia mpaka siku 11. Kila siku usiku utakuwa mwenye kufanya amali hii kama ulivyofanya mpaka zinafika siku 11. Kisha ukishamaliza utaibeba na utaichukua. Wallah thumma wallah, wallah thumma wallah, subhanallah. Tarasimu hii utaona maajabu ni makubwa ndugu yangu, hakika ni hatari kubwa ndugu yangu. Usijaribu na usipime, wala mathilu lahu, hakuna mfano juu ya hii tarasimu katika namna ya utendaji wake wa kipekee katika ilmu au katika ulimwengu wa kiruhani. Kwa jina langu ni mimi ni Jureej Mo Ruhaniyyaat. Ni kuomba usiache kusubscribe chaneli, kushare, comment. Nitafute kwa namba zangu za simu 0765323307. Karibuni sana ndugu zangu, na ninakupendeni nyote kwa ajili ya Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.